Tulia Trust Village leo imekuwa bonge moja la burudani kwa wana Mbeya. Bata la wana Mbeya wameenjoy na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sehemu ambayo tupo ni Mwasekwa. Kulikuwa kuna bata. By the way, niko na madam hapa. Madam kwema?
Kwema, shwari kabisa.
Shwari. Unaitwa nani?
Suzana.
Unajisikiaje leo kuwepo siku ya leo?
Kabisa, barida. Yeah.
Unaionaje siku ya leo?
Mambo fire kinoma noma.
Ulitegemea kutakuwa hivi?
Ah, kwa kweli sikutegemea ila kumetisha.
Umetisha. Wewe unatokea wapi?
Kumetisha sana. Natokea mjini, Mbeya mjini.
Mjini kabisa.
Yeah.
Umepandisha huko.
Yeah.
Kwa ajili ya kula bata tu.
Kabisa.
Hakuna kuhofia mvua wala nini.
Na nimekula bata nimeenjoy. Yeah.
Unatamani matukio ya wewe mara ngapi kwa mwaka?
Hata mara tatu.
Kwa mwaka. Umetisha sana madam.
Sana.
Asante sana.
Pamoja sana.
Haina mbaya, mambo ni mazuri. By the way, pia kuna mazingira mazuri. Yaani kila mmoja na furaha yake. Kuna watu wamelala, yani wameenjoy mpaka wamechoka. Lakini vile vile bata linaendelea. Unaona kina mama huku hawana baya. Wamekula nyama, wamekunywa soda na mipango mingine ikaendelea. Na hapa kama nilivyosema, pana mambo mazuri. Mpaka mate amenijaa na mwenyewe hapa. Madam vipi?
Safi.
Wema?
Kwema.
Zima?
Nzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Madamu Elukaga.
Madam nani?
Elukaga Tupeligwe.
Wacha wewe. Nyakyusa kabisa hiyo.
Ya kabisa.
Vipi Mwasekwa leo mambo yako yameendaje hapa?
Mambo yangu ni super, ni bomba, yani amenikumbusha zamani nilivyokuwa naishi kijijini kwetu, maana niloana leo.
Leo umeona eh? Vulu bata.
Ah, bata za kumwaga za kufa mtu.
Unatamani ile tukio liwe mara ngapi kwa mwaka?
Mara tatu tu inatosha.
Mara tatu inatosha.
Itakuwa tamu mno.
Kwa leo full kuenjoy.
Full kuenjoy.
Nashukuru sana kama umeenjoy.
Karibu sana.
Au sio? Kwa hapa vitu vinaendelea. Hamna mbambamba. Hongera sana. By the way, hata huko kumenoga kama unavyoona. Jamani mko poa? Salama? Leo hamna yani. Mara mkwema. Mbona umenuna?
Kwema. Sijanuna.
Huja enjoy na bata la Mwasekwa leo.
Nimeenjoy sana.
Unaitwa nani wewe?
Tekla.
Nani?
Tekla.
Tekla eh? Vipi umeonaje mazingira ya leo? Enjoy vipi?
Mazingira mazuri, nimeenjoy sana.
Nyama choma nini?
Nyama za kutosha.
Umepiga story na mheshimiwa lakini?
Eh?
Umekutana na mheshimiwa?
Vibaya mno sana.
Umepiga naye story? Na mapicha juu kabisa.
Mzungu wa roho hana shida.
Kitu gani ambacho umeenjoy sana leo hapa?
Eh?
Kitu gani ambacho umeenjoy sana leo hapa?
Nimefurahi sana, nimekula nyama. Mheshimiwa hana mambo mengi.
Mambo mengi.
Hana mambo mengi.
Noma sana. Madam, kwema?
Kwema.
Salama kabisa.
Salama.
Angalia nyuma basi huko. Kama anakuangalia wewe.
Nimetoroka nyumbani.
Umetoroka nyumbani. Katoroka nyumbani kaja Tulia Trust Village kwa ajili ya kula bata. Kwa hiyo usimuoneshe bwana, katoroka nyumbani huyo. Madam, mambo? Shwari.
Shwari.
Jina nani wewe?
Naitwa Bi Rahma.
Tumetokea wapi?
Hapo Mbeya mjini.
Tumesafiri tumekuja huko kwa ajili ya kula bata.
Yes, of course. Yeah.
Bata leo unalionaje lakini?
Liko fresh kabisa, tumeenjoy.
Unatamani kwa mwaka lifanyike mara ngapi?
Ah, inategemea. Tunaweza tukafanya hata mara mbili, inategemea.
Inategemea nini sasa au
Na si unajua kila kitu ni mipango. Ni kupanga tu kama mara moja, mara mbili, it's okay.
haina mbaya.
Poa.
Shukrani sana. Of course ni bata hilo la Tulia Trust Village ambalo limefanya wana Mbeya wakaenjoy, wakala maisha mazuri na mipango mingine ikaendelea. Alafu na mimi nakunywa Pepsi na hao ni wadhamini wetu. Utalipa brother. Mheshimiwa atalipia. Acha. Bwana, mambo ni mazuri na mipango mingine imeendelea kuwa vizuri kabisa. Of course tumemaliza bata na limekuwa lina vibe ya kipekee kabisa. Unyama sana. Asante kwa Pepsi, asante kwa Chimwene Safari, asante kwa Oscar Fashion, asante kwa Mbeya Boy, asante kwa Jago na wote ambao wametupa nguvu siku ya leo kula bata na Dr. Tulia Ackson. Tunaondoka hivyo.